Tarehe 3 mwezi wa kwanza nilikamatiwa mbuzi mmoja na chatu, wakamwa yule mbuzi, wakamtoa chatu, wakamtema, wakamchukua. Baada ya tarehe 15 tena nikakamatiwa tena mbuzi wa pili, lakini hapo nyuma walikuwa wameshapotea tena mbuzi kama wawili. Na kipindi mwaka jana tena tulikuwa tukipoteza mbuzi tunazania labda ni vijana au wa mitaani labda ndio wanatuibia. Tumekuja kukamatiwa huyu mbuzi sasa wa tatu, ndio tukatambua kuwa kumbe hawa mbuzi wanakamatwa na chatu. Na ndio siku hiyo tulimuona wakawa wamemponda maudongo mawe hapo, akamwatema akamwachia yule mbuzi. Siku ya tarehe 15 tena akakamata huyu mwingine sasa ambayo waliompiga na risasi. Ndio tulikuwa tumezijirisha kumbe huyu chatu ndio anayekamata hawa mbuzi. Mimi nashukuru endapo kama nitapata fidia ya hawa mbuzi wangu, maana yake na ndio wao wanaonipa na mimi nasomeshia watoto wangu wanaenda shule, nikiuza mbuzi hata wawili watatu wana watoto wangu wanaenda shule.
Mi kwa majina naitwa Wenceslaus William Kalimalwendo, ni afisa wa wanyamapori halmashauri ya wilaya Nsimbo. Baada ya tukio kutokea la mbuzi kuuawa na chatu, kwa taratibu za serikali huwa kuna kifuta jasho. Kwa hiyo nimekuja kumjazia mwenye mbuzi aliyekuwa ameuawa mbuzi wake, kumjazia fomu ili taratibu zifuatwe za kumlipa compensation.
Kwa hiyo kwa matarajio kwamba baada ya kusaini inachukua muda gani mpaka anakuwa anapokea malipo yake?
Sisi hapa hatuna mamlaka ya kumlipa sisi. Hii fomu inakwenda kupelekwa ofisi ya wanyamapori wizarani, inapelekwa wizarani. Sawa, wizarani wanakusanya matukio yale yote, basi baadaye ndio wanalipa. Huwa inaweza ikachukua muda wa miezi 6, wakati mwingine hata na zaidi.
Sawa, pengine huyu mwananchi amejitokeza, tunatamani pia utoe wito ama neno lolote kwa wananchi wengine pia.
Wananchi wengine mi tangu siku ile niliwaeleza kwamba hakuna kitu kizuri kama kupata elimu. Niliweza kuwapa elimu ya jinsi gani kuepukana na wanyama. Mfano kama huyu mbuzi alikamatwa akiwa pembeni ya mto, basi waache kuchungia pembeni ya mto, kwa sababu mto kama mto unavyoonekana, mto Kasimba umekatisha katikati ya mji na ni mchafu, yani una machaka mengi. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kwenda kuoga mtoni au kwenda kuchungia mtoni.
Kwa majina anaitwa Bernard Elias Nswima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kasimba. Tupo hapa tunaendelea na zoezi la kusainisha fomu juu ya ndugu yetu ambaye alitega mbuzi wake kwa ajili ya kukamatwa kwa yule chatu. Kwa hiyo na tayari tumesaini na malipo yanaendelea kufanyika kwa mujibu wa taratibu. Na sisi maelekezo yetu tuliotoa, mbuzi ndo wawekwe kipaumbele, binadamu waendelee kuchukua tahadhari kama tulivyokuwa tunasema, kwa sababu tunaamini wanyama ni wengi kuliko wachungaji. Kwa hiyo mbuzi watakuwa wanasukumwa, wachungaji wanaendelea kukaa kwa umakini. Huyu pia amesakwa kwa muda mrefu, lakini hiyo majuzi amepatikana. Kwa hiyo siwezi kusema tutarajie muda gani, tunaendelea kumsaka mpaka pale ambapo tutajiridhisha kwamba kama ameondoka ameondoka, lakini kama atakamatwa atakamatwa tu, na kwa sababu ni mnyama ambaye anahitaji chakula, naamini kwamba atabainika kama bado yupo.
Zoezi hili la kusainisha fidia kwa huyu mtu huenda litachukua siku ngapi mpaka anapewa fidia yake? Na fidia inakuwa ni ya nini pia?
Hilo swali liko juu ya uwezo wangu, na nafikiri kwa sababu askari wa wanyamapori yuko hapa na ndio aleta hizo fomu, anaweza akalijibia vizuri.
Sawa, una wito gani kwa wananchi wako ambao wanakutizama na kusikiliza?
Mimi napenda kutoa wito kwa wananchi wangu kwamba waendelee kuchukua tahadhari kwa sababu bado mazingira yale sio salama sana. Lakini pia wale ambao wanachungia mbuzi wao mle wawe na imani kwamba serikali ipo imewapa kipaumbele kwamba endapo ikitokea jambo lazima watalipwa, na kama unavyoona tayari hatua za kuweza kuwalipa huyu hao ambao walipotelewa mbuzi wao basi zinaendelea. Kwa hiyo na wao pia wasiogope wala wasihofie. Na sisi viongozi wa serikali ya mtaa tuko nyuma yao, tunaendelea kusukuma ili serikali iweze kutimiza ahadi yake.
Waliopotelewa mbuzi na wanaolipwa fidia ni watu wangapi? Au ni mtu mmoja tu?
Mimi najua mbuzi waliopotea ni wanne, lakini ni mmoja ndo ambaye amejitokeza.
Asante.
Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.